Muda wa swala huu. Bilal, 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 Bilal.
Ah.
Muda wa adhana, muda wa adhana.
Subhanallah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Bilal, ulikuwa unasoma nini?
Kwa nasoma dua baada ya kuamka, maana katika maisha ya Muislamu unabidi umshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukufisha na sasa hivi kukupa uhai. Ah, Mal, Mal, Mal. Muda wa swala, muda wa swala. Swala, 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 swala.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Ghufranak. Sheikh, Vipi?
No.
Unaoga, unanawa au unapata udhu?
Nimeshaoa maji. Mimi sinapata udhu hapa.
Unapokuwa unataka kupata udhu, kuna taratibu lazima uzifuate.
Taratibu gani?
Kwanza unatia nia kama ulivyokuja na nia kwamba ninaenda kupata udhu. Ukishatia nia, unaomba dua, unasema bismillah. Ukishamaliza hapo ndio unafungulia maji yako. Na katika kupata udhu, katika viungo unaanza na vitanga viwili vya mikono ambapo unapata mara tatu na kisha vinakuwa vimetakata vizuri. Ukishamaliza hapo ndio unakuja kutoa mdomo wako mara tatu. Ukishamaliza unahamia puani. Huku puani hapa kuna kaifia mbili. Unaweza ukawa na uwezo wa kuvuta maji, unaingiza maji puani, unavuta afu unayapenga. Lakini kama huna uwezo, utashika maji utapangusa mara tatu na penyewe. Na kama unavuta na penyewe unavuta, unavuta, unapenga mara tatu. Ukishamaliza hapo ndio unahamia usoni. Na penyewe usoni unapangusa, unaosha mara tatu, sio kupangusa. Na wakati unaosha, kuna wengine wana ndevu, na kisha ndevu unazifuta na zenyewe zinagusa maji. Baada ya hapo ndo naenda kuosha mikono, sio kama ulivyokuwa unaosha wewe kwamba unaosha hadi kwenye kuvuta, kwenye kuosha mikono na kisha maji yanazidi kwenye hizi kongo hizi. Kwa hiyo ni vizuri ukifika hadi huku, lakini ni lazima humu pawe pamepata maji, sio kuishia humu. Kwa hiyo utachukua maji yako na unaosha hivi, na wakati unaosha na kisha humu katika ncha za vidole panagusa maji. Ukishamaliza mkono wa kulia, unahamia mkono wa kushoto. Na penyewe unaosha mara tatu. Ukishamaliza hapo sasa ndio unahamia kichwani. Usije ukamaliza mikono ukahamia miguuni, hapana. Ukishamaliza kuosha mikono unahamia kichwani. Kichwani ni tofauti kidogo na sehemu nyingine. Kichwani utachukua maji, utapangusa, auoshi, bali unapangusa kwa hivi, unarudisha. Alafu sasa vile vidole viwili ambavyo havijagusa kichwani unapitia masikioni, unakuwa umemaliza.
Swali shehe, kwani nikiamua kuloweka kichwa hivi, udhu unakuwa umeharibika?
Hapana, sio katika mafundisho. Sisi tunapata utaratibu kama tulivyofundishwa. Ukishatoka hapo ndio unakuja miguuni. Unaanza na mguu wa kulia. Na hapa kuna utaratibu. Usije kuna wengine wanaosha huku wanapasahau. Au kuna wengine mwingine anapitishia kwenye vidole. Hapana. Katika taratibu za miguu unaweza ukachukua maji, unaosha, unahakikisha hizi kongo mbili zote zimepata maji. Na kuna wengine unaweza ukaweka hivi, lakini ni vizuri na penyewe ukapata mara tatu. Na wakati unapata udhu, unahakikisha katika hizi ncha za vidole kunagusa maji, ili uchafu unaokuwa unaondoka.
Ukishamaliza mguu wa kulia unahamia mguu wa kushoto. Unafanya kama ulivyofanya mguu wa kulia. Umemaliza kupata udhu katika viungo vyako, hauondoki hivi hivi. Unaomba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasul. Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba ukishamaliza kupata udhu na ukaomba dua, hapo unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kuombea wazazi wako yoyote, unaona, kwa sababu milango inakuwa imefunguliwa. Hapo naomba dua ya kumwombea nani? Kumwombea mzazi. Rabbi ghafirli
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Sasa ndugu yangu bwana, tukiwa tunaingia msikitini na penyewe kuna utaratibu wake. Kwanza unaomba dua ya kuingia msikitini, ambayo dua yenyewe ni kwamba a'udhu billahi al-azim wa biwajhil karim wa sultani qadim min shaitani rajim bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah Allahumma aftali abwaba rahmatika. Hapo ukishamaliza unaingia msikitini, lakini na penyewe unatanguliza mguu wa kulia, na utakapokuwa unatoka msikitini unatanguliza mguu wa kushoto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Sasa shehe wangu, ile dua niliyokufundisha kule ni kwamba niliyokuambia kama unaweza kuomba baada ya kupata udhu, na hapo ukishamaliza kuomba dua ya adhana unaruhusiwa kuiomba, na penyewe ni dua kuombea wazazi dua.
Yaani wewe, yaani Mahele mke wangu sasa hivi hatari. Anatisha dunia nzima.
Kaswali kwanza wapo kuendelea na sunna kule tahiyatul masjid. Baadaye.
Kutoka
Tukitoka nataka kukomesha.
Wewe mwenzangu na mimi ndio ndokapo tu.
Ah, sasa
Na Bilali kakimu muda umefika tayari.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، La ilaha illa Allah.
Sufufakum wa'tadilu, pangeni safu zenu, mlinganishe mabega. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وارزقني وعافني وارفعني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi.
Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia.